Sio kutafuta tafuta hivi, Manula pale nyumbani.
Lakini mimi naomba niulize swali moja kwa wana Simba.
Ndugu zake wapo.
Kwa nini hamtaki kuamini kwamba Prison alikuwa yuko bora na ndio maana amewafunga? Mbona ninyi mkifunga mnawaambia kwamba mwenzenu kwamba yeye alikuwepo hakuwa bora, ninyi mlikuwa bora? Kwa nini mnashindwa kukubali kwamba Prison aliwazidi leo ndio maana amewafunga?
Ni kweli nakiri kabisa. Prison leo lakini nianze kuangalia Prison msimu huu. Kwa leo yani hata mwenyewe japokuwa yani leo inakubali lakini mwili unakataa yani.
Yaani mpaka sasa hivi unakataa kama umefungwa.
Lakini kwa kosa la watu la mtu mmoja, yani nakataa alafu nakubali, lakini kutokana na kosa la Manula katufunga.
Mimi niongee.
Naamini kweli umetufunga. Hakuna goli sita kwa sababu offside, si goli si limefanyaje? Hakuna goli kwa sababu la offside au alizidi au alifanyaje? Umetufunga magoli ya halali. Umetufunga magoli ya halali, umetufunga magoli mazuri ila kwa uzembe wa golikipa wetu. Alafu vile vile refa.
Poleni sana. Una uchungu sana.
Mimi naitwa Juma Waziri. Mimi nasema kifupi, yani Simba ilijiamini sana kuliko Tanzania Prison. Kujiamini kwao ndio imesababisha matatizo kwao. Na kila siku yani Simba inaposhinda inajizungumzia na shabiki wote wanazungumza sana. Sasa leo hawezi kuzungumza kutokana na matatizo waliokuwepo nayo. Ndio maana hapa wanaongea yote maneno tu. Kufungwa ni kule kule.
Hasira.
Ndio hivyo. Mimi nasema kifupi, ushindi Tanzania Prison nimepata na kweli nimejitahidi, mimi mwenyewe nimeiona. Ili hiyo ajifunze Simba, sio Simba timu yoyote wanapoingia uwanjani kwamba wanatakiwa wasidharau timu. Ile kama ni mapambano ya maisha. Sasa wao wanadharau, ndio hicho kilichotokea leo. Nashukuru sana kwa kuongea.
Hongera kwa kuongea pia.
Asante.
Kaka vipi hapo?
Fresh.
Poteza channel.
Mimi nimekuja kuangalia mpira lakini mimi ni mshabiki wa Yanga.
Wewe wa Yanga.
Ni wa Yanga.
Mbona umenyong'onyea? Yaani umeumia mtani wako kupoteza mchezo.
Nimenyong'onyea kwa sababu Simba alimfunga mtu 6, nikategemea leo hata 3, lakini cha ajabu mambo yamegeuka.
Kwa hiyo wewe unakuwa unamwombea mema mtani wako Simba, awe anafunga tu.
Mimi nataka afungwe kwa sababu gani?
Awe bingwa yeye.
Ili tupunguze pengo pale la point. Nimefurahi kiasi fulani.
Nini ambacho umekiona mpaka kimesababisha mtani wako kupoteza mchezo huu?
Mtani wangu bwana akapoteza mchezo, wamecheza vizuri sana, ila isipokuwa golikipa kweli mimi mwenyewe nimeona kafanya uzembe. Kwa sababu kama goli la kwanza ilikuwa na ukevu ule mpira. Na ina imani angetoka asingeweza kufunga lile goli sababu katoka na mpira mbali. Hata ukiangalia kwenye goli la pili ni vile vile imepigwa pasi, Fuadi kaja kauchukua, kampiga chenga beki, kashindwa kutokea, lakini alikuwa na ukevu vile vile. Kwa hiyo kukaa kwake golini kumesababisha Simba kafungwa.
Hasa kwa Yanga yako.
Kwa Yanga yangu ngoja tuangalie mbeleni hapo,
Utakuwa na mchezo na Namungo.
tunatakiwa tupate matokeo mazuri kwa goli lolote, iwe 1 2. Kama nao watajitahidi kama walivyocheza hawa wenzetu Prison, sawa, ni mchezo, matokeo matatu tutalizika nayo, ila nataka tupate pointi 3.
Wana Simba, sogea kwa huku. Pole rafiki yangu, lakini mmeubonda sana boli.
Leo tumechakaa. Leo tumechakaa.
Mbona mmechakaa?
Simba sielewi.
Huielewi.
Sielewi kabisa.
Kwa nini?
Goli la kwanza Manula. Yaani bila kupepesa macho, goli la kwanza la Manula. Sawa? Huwezi kutulia kama vile umepigiliwa misumari. Umeona bwana? Ule mpira wakati unapigwa ile counter. Sawa? Yule mshambuliaji nani, si Mbalula, si Mbalua, si ndio?
Samson Mbangula
Samson Mbangula, si ndio? Ule mpira ulivyopigwa akauscore kidogo mbele. Alivyoscore mbele tayari umeshamshinda kiasi kwamba Manula angetoka golini, angeweza labda kuchukua ule mpira, au labda angeshindwa kuchukua ule mpira, angepunguza lile goli. Si ndio? Mchezaji yule striker angeshindwa hata namna ya kupiga ule mpira, lakini alivyoona mle mchezaji kauscore mbele, kashindwa, karudi nyuma. Anamsubiria tu aje. Yaani unaruhusu mashambulizi aje. Kwa goli la kwanza lile pale kosa ni la Manula.
ndivyo alivyofanya.
Ila leo tumepigwa. Mimi nimekubali.
Wewe umekubali na huna wasiwasi.
Sina wasiwasi yote. Na hii ndio Simba yangu. Hakuna timu nyingine. Ndio Simba yetu hii. Tutaongea mengi, tutaongea hili, tutaongea, lakini ndio Simba yetu. Utafanyaje?
Huna pa kwenda.
Sina pa kwenda. Leo nimepigika kabisa.
Mtajipanga kwingine mtafanya vizuri. Kwa sababu mbona juzi mlifurahi 6-0? Halafu ligi ya mabingwa.
Ile sita hii bwana, ndio maana nimerudia kusema kwamba Simba hii mimi nashindwa kuelewa shida, tatizo liko wapi? Tunaletewa wachezaji wa ajabu,
Wa ajabu, kuna wachezaji wa ajabu pale.
wachezaji wanaondoka, wachezaji wazuri wanaondoka, kina nanili, kina nani huyu, kina Moses Phiri anafunga tu kwa sasa hivi Zambia huko. Kila siku anatupia, kila akiingia kacheza mechi mbili kashinda goli sijui tatu. Kulikuwa na kosa gani la kumuondoa?
Kwa kuondoka kwa Moses Phiri, Baleke unaona kabisa
Baleke, mtu kama Baleke unatuletea Tijobe. Mipira yote ya kichwa yote leo alikuwa anaruka mipira ya kichwa yote anaikosa.
Muelewi.
Yote alikuwa anaikosa. Utafanyaje? Ndio timu yetu lakini. Yeah.
Taendelea kubaki nayo.
Tutaendelea kubaki nayo kote tunakokwenda, sisi tuko nyuma. Na huu ndio uwanja wetu wa nyumbani, tutaendelea kuja uwanjani kuishangilia. Tutafanyaje?
Safi.
Kabisa.
Bwana mkubwa, vipi hapo?
Ndio hivyo. Tumepokea yani kinyonge sio poa.
Kinyonge sana. Uwanja wa nyumbani sio poa. Yaani siku nyingi hamjaiona Simba yenu inakuja hapa duru la pili ligi kuu ya NBC kwa msimu huu, mnapoteza mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Yeah. Yaani cha kwanza mimi nashauri, hatujajua kwamba kule kwenye ligi ya mabingwa kuna posho nyingi zaidi kuliko hii katika kwenye ligi, maana wachezaji hawajitumi. Wakiwa kwenye ligi ya mabingwa wanajituma. Siku tumecheza mpira mzuri, tumeshinda goli 6 vizuri. Mashabiki wote ndio tumepata hamasa hadi ya kuja kwenye uwanjani hapa, tumejaa hapa.
Kwa mlijua na hapa pia zitatokea zile sita.
Sio sita leo tukajua 10. Maana ile hii hasa Prison nafanisha na Jwaneng Galaxy, nani hii timu tunacheza nayo ya mwisho hii Jwaneng Galaxy ni tofauti na hii, haiwezi kuingia mna hata, inaweza kaingia hata mara mbili. Sasa tunafunga hata goli 10. Lakini wapi leo mpira papatu papatu. Yaani hata tuelewi. Huyu Fred ndo haeleweki kabisa. Yaani Fred bora hata tungecheza pungufu. Fred angemweka pembeni.
Yaani kwamba Fred asingecheza kabisa?
Bora hata kwa sababu angewepo sasa unampasia afu afungi. Bora umpasie mwingine anaweza akafunga. Lakini sio kutumbagia Fred. Fred yani hamna mchezaji, kwa ufupi hamna mchezaji.
Kwani hamtaki kumpa muda?
Hapana. Muda saizi ligi inaenda ukingoni, utampa muda lini? Labda akae benchi mpaka ligi tukianza tena ndio tumpe muda, lakini sio sasa. Sasa muda tushapoteza, ndio maana kwenye dirisha dogo sajili mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi moja kwa moja, akikosa ni dakika 30 lazima acheze. Lakini leo hii mchezaji unampa dakika nyingi, lakini yeye na goli anapaisha. Wapi na wapi.
Mmepoteza matumaini kabisa mwana Lunyas.
Matumaini ligi bado, ligi siku zote ni marathoni na bado mechi kama huko za bado 8 au 7 zilizobaki. Ina maana si tumwombee mabaya mpinzani wetu ambao yuko mbele Azam na Yanga wapoteze au watoe sare mechi zote, si tukishinda
Yanga mnamwombea atoe sare mechi zote?
inawezekana. Ni mpira dadangu, inawezekana, ni mpira,
Ni mpira kweli. Mbona kama ulisita hapo ukasema kwamba inawezekana ni mpira, kwamba kuna kitu unakijua kwa Yanga?
ni mpira, ndio nakwambia unadunda. Kwa hiyo ina maana hiyo ni probability, ina maana mimi natia ubani kwamba Yanga itoe sare au ifungwe ili tu si tukae pale juu.
Leo na ndio maana ninyi leo mmepotea. Ili muwe mabingwa.
Ni kweli yani.
Lakini akiendelea kushinda.
Kwa kweli hapa kupata ubingwa kwa mwaka huu tujipange mwakani.